Na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka. Tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu,
tukikana maagizo yake
kwetu,
hukumu ya Bwana nayo yaja
kwetu,
lakini bado anatupenda
sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu unayetamba duniani, na siku zako duniani Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu,
tukikana maagizo yake
kwetu,
hukumu ya Bwana nayo yaja
kwetu,
lakini bado anatupenda
sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni
Wapendwa, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza tena yale ambayo tumekuwa tukijifunza katika misururu yetu ya mafunzo. Tumekuwa tukijifunza juu ya Roho Mtakatifu, ambapo Sabato iliyopita tuliweza kujifunza Roho Mtakatifu sehemu ya pili, ambapo tukiangalia sehemu ya kwanza tuliweza kupata ya kwamba Roho Mtakatifu amekuwako tangu kuumbwa kwa dunia, na pia Roho Mtakatifu yuyo huyo aliwaongoza manabii wa kale wa Mungu. Katika sehemu yetu ya leo tutajifunza karama za Roho Mtakatifu, ambapo tuliweza kuwa nayo sehemu ya kwanza Sabato iliyopita. Leo hii tunataka tujifunze karama za Roho Mtakatifu sehemu ya pili. Mimi nikiwa pamoja nanyi watazamaji wetu wapendwa, ni Mwalimu Fula wa Siaya nikiwakaribisha.
Nami si mwingine ni Elizabeth Nsalu. Karibuni sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia ama Biblia Husema. Najua mtazamaji wetu utabarikiwa sana. Tunapoanza pamoja tuombe. Baba wetu, asante kwa ukarimu wako. Umetupa nafasi ya kufika siku ya leo. Yesu, tunakualika uweze kuwa mwalimu wetu. Roho Mtakatifu atulie na kututafsiria maneno haya ili tuweze kuyaelewa kwa ajili ya faida yetu na watoto wetu katika ulimwengu huu hata ule ujao. Bariki mpiga picha wetu, tuongoze hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Kwa hivyo nitampokeza mwenzangu dadangu ambaye tuko naye hapa aweze kushikilia usukani ili aweze kutuongoza katika mafundisho ya leo. Karibu dada Elizabeth.
Asante. Mwalimu amezungumza ya kwamba tulikuwa hapa majuma yaliyopita mawili, tumeweza kuangalia sana na kuchimba juu ya Roho Mtakatifu. Kumbe tulikuja tukagundua Roho Mtakatifu hakuja juzi wakati wa mitume katika karne ya 100 huko, lakini amekuweko kabla hata ya uumbaji. Kwa maana anasema dunia ilipokuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa nchi na maji yalikuwa yamekaa mengi, Roho wa Mungu alitulia katika vilindi vya uso wa maji. Kumbe huyu Roho amekuweko wakati wa uumbaji, uumbaji unapoendelea, Roho wa Mungu amekuweko. Yaani mwanzo wetu ni mahali ambapo tunaanzia kusoma Biblia, lakini mwanzo wa Roho Mtakatifu haujulikani kwa maana yeye alikuweko. Manabii waliweza kufanya kazi kwa huyo Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili tukaona huyo Roho kumbe anaweza kufumbua hata mafumbo ya siri. Tuliona hasa katika mafungu kadhaa na tukaangalia Danieli 5:7 mstari wake wa 7 hadi wa 11 na 14 hadi 16. Tukaona waganga na wachawi hawakuweza kumwambia mfalme Nebukadneza ndoto aliyoota, lakini Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Danieli aliweza kufumbua. Kwa hiyo tukaona ya kwamba Roho wa Mungu anakaa kwa watu wanaompendeza Mungu na wanaoshika maagizo yake. Hata wewe najua unaye, kwa sababu unakubaliana na maagizo ya Mungu. Yesu akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba awape msaidizi akae nanyi, ambaye dunia ama ulimwengu hawezi kumtambua, lakini nyinyi mtamtambua kwa maana anakaa kwenu. Kwa jambo hilo tuangalie Roho, karama zile sasa Roho anazotoa, kwa sababu akija kukaa kwetu mwalimu, hakai tu kama yule anayetuongoza kupika chakula jikoni.
Naam.
Anakuja kutuongoza kwa mambo muhimu hasa tunayoangalia leo, karama za Roho Mtakatifu sehemu ya pili. Ya kwanza tuliweza kuona. Ya pili sasa tuna maswali kadhaa hapa, kama maswali 4 hivi tutakuwa tumemaliza kipindi chetu. Swali la kwanza linauliza hivi: watu wapi wanapokea karama za Roho Mtakatifu?
Watu wapi ambao wanapokea karama za Roho Mtakatifu? Unajua kuna watu wanasema ati kuna wale ambao wamejaliwa wanaona, lakini sasa swali hili Biblia linajibu vipi? Karibu mwalimu.
Kumbe huyu hizi karama za Roho Mtakatifu hazipokelewi tu na watu hivi hivi tu. Lazima kuwe na mambo fulani ambayo lazima yaweze kutendeka katika maisha yako ndipo uweze kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Wacha tuangalie katika kitabu cha Mariko 16:15 hadi 18. Mariko 16 aya 15 hadi 15 ambayo inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hivyo hapo tunaona hii ahadi ambayo inatolewa na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba ni wale tu ambao wanaamini kisha wanabatizwa. Kisha anaonyesha kwamba wataweza kwa jina lake wataweza kutoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Na hizo ni zile mojawapo za karama za Roho Mtakatifu, kusema kwa lugha mpya, kutoa pepo. Na tunaona ametaja katika aya 18 kwamba watashika nyoka. Hiyo ndio tunaona kwamba Paulo mtume wa Yesu alipokuwa akihubiri mahali fulani, nyoka iliweza kumuuma, lakini hakuweza kudhurika kwa namna vyovyote vile, kwa sababu alikuwa na roho, karama ya Roho Mtakatifu.
Lazima umkubali Yesu na uiamini Injili. Ile Injili ambayo alileta ya kwamba yeye ndiye Bwana na yeye ndiye Mwokozi na yeye ndiye aliyekufa akafufuka. Kwa hivyo sisi sote tumkubali yeye. Huyo unapomkubali na kukiri katika kinywa chako, basi Roho wa Mungu utampokea, kwa maana aliahidi kuja kwa watu wote. Acha tuangalie sehemu nyingine ya kwamba ni sehemu gani. Unajua kuna watu hawajamwamini Yesu, hawajapokea injili yake, wanasema maamri zake ziliisha, sasa wanajidai wana roho. Hakuna.
Na hata ukimwangalia huyo huyo Paulo ambao nimemzungumzia, maisha yake ya kwanza alikuwa akimkana Yesu kabisa, alilitesa kanisa la Mungu, lakini baada ya kumpokea Yesu na kuamini injili yake aliweza kutenda makuu akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Acha tuangalie Matendo ya Mitume 1:8 na tutaendelea na 2 ambayo tuone pale inasemaje. Ahadi hii Mungu anapatiana kwa watu wake. Uko pale sura ya kwanza mstari wake wa 8 inasema hivi. Sijui kama uko pale mtazamaji wetu, nataka tusome pamoja. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Watu wengine walikuwa wanasema, oh, Yesu alisema msiende kwa watu wa mataifa, msiende bali kwa Waisraeli. Ati wametumwa kwa Waisraeli peke yake. Lakini hapa anasema wasingeenda kwa watu wa mataifa bila uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini anasema akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, basi mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi. Huwezi kuwa shahidi wa neno la Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Watu wengi wanasema, hata wengine hawahubiri. Umewahi sikia mwalimu? Tumekaa naye hajatuambia neno. Ya anatokaka tu akienda kanisani. Yaani kama hajapata nguvu hawezi. Lazima apate nguvu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho atamuongoza kuweza kuwa shahidi wa Yesu katika hapo hapo mahali anaishi, mpaka majirani, mpaka Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Ndio unaona mitume waliweza kufaulu sana kwa sababu waliweza kupokea nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye anasema karama ama zawadi ya uweza wa Roho Mtakatifu. Na Roho alikuwa ama alikuwa amekusudia kutia sahihi katika maneno ya Yesu. Na Yesu aliwaambia maneno haya ndio niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Sasa Roho naye hawezi kuja kusema mengine. Vile tunasikianga wengine wanasema ati Roho ameniambia wewe utakuwa bibi yangu. Hiyo ni uasherati ndugu. Roho ameniambia sanduku inakukujia. Hiyo ni utabiri wa uganga. Lakini Roho wa Mungu anasema umpokee Yesu, ukubali injili hii tunayoifundisha, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi na Msamaria pia.
Ndio. Wacha tuone katika kitabu hicho hicho ambacho tumesomewa na Mwalimu Ndeheri, pia inatupatia zaidi ni watu wapi ambao wanapokea karama za Roho Mtakatifu. Tukiangalia Matendo ya Mitume 2, nitasoma 4. Matendo ya Mitume 2 aya ya 4 inasema hivi: wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona hapa Matendo ya Mitume 2 inasema kwamba wale waliokuwa wamejikusanyika siku ya Pentekoste wote waliweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Kisha karama ambao walipokea ni ile kunena kwa lugha nyingine, na Roho aliweza kuwajalia kutamka kwa lugha yoyote ile. Kwa mfano, mimi ni Mjaluo, dadangu hapa ni Mluya.
Haleluya.
Kwa hivyo ningezungumza Kijaluo, dadangu angesikia, na yeye angezungumza Kiluya, mimi ningesikia.
Yes,
Mwingine angezungumza Kikamba, pia ningeweza kusikia.
yeah.
Sio kwamba mtu angenena kwa lugha nyingine tofauti na tusipatane kuelewana. Hapa inasema ya kwamba wote wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na ukiendelea kusoma zaidi utapata ya kwamba wote waliweza kupatana, wote waliweza kuelewana. Nikiruka 17, 18 anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18, naam, siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hivyo hapa unaona kwamba ametaja karibu kila umri. Amesema wana, binti, vijana na wazee wote watamwagiwa Roho Mtakatifu. Na watafanya kazi gani? Wataota ndoto, wataona maono, na pia wataweza kutabiri. Hiyo kazi yote itafanywa na kina dada hata na waume baada ya kumwagiwa Roho Mtakatifu. Na sio kwamba ni watu maalum, watu spesheli ndio wanapokea karama za Roho Mtakatifu. Wote wataweza kupokea Roho Mtakatifu. Naam.
Asante. Kuna ushahidi ya kwamba watu wa Mungu wanapoahidiwa na Mungu mwenyewe, Mungu anatimiza. Ya kwamba siku za mwisho Paulo akiwa anaenda katika nchi ya Rumi, aliweza kuota akiwa katika njozi, akaona ya kwamba malaika amesimama upande ule mwingine wa Makedonia akimsihi mtu, yani yeye aliona mtu. Kwa hivyo wengine wanaota ndoto za maana, wengine zile ndoto za maana ni za Roho Mtakatifu.
Lakini
Sio ile ndoto ambao huwa unashangaa sana, unakuta watu wamekwenda kanisani kukesha, alafu unasikia mkuu wa dini ama mtu anajitokeza tu anasema, leo Mungu aliniletea ndoto kwamba tuweze kuwa pamoja. Sasa unashindwa, hiyo ni aina ndoto.
Aya. Hiyo ndoto si ya maana bwana. Hiyo ni ya utumbafu. Sasa wacha nikwambie kitu mtazamaji wetu. Mtu anaota ndoto, anakuja kuambia eti niliota ndoto. Mtu mwingine aliniambia eti niliota ndoto. Eti Mimi nikashindwa uliota nini? Ndoto hata akikwambia hata haina maana, mpaka unashangaa na ni mtu mkubwa. Lakini hiyo ni kazi ya Ibilisi. Analeta roho wake, tutaangalia vile tunaendelea. Lakini ndoto ambazo tunasema hapa na maono ni maono ya maandiko ambayo hata kina Danieli waliona. Yohana wa Ufunuo aliweza kuona maono na njozi akiwa katika roho siku ya Bwana katika Ufunuo 1. Ukianza 1 ukiendelea, utaona maono ambayo watu wa Mungu waliona ni ya kuwafikia watu wengi, kuwajulisha habari za neno hili ya kwamba mwisho umekaribia, tunapaswa kumrudia Mungu. Kwa hivyo acha tuendelee tuone swali la pili linaulizwa, watu hupokea karama za Roho Mtakatifu kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Tumeona mwalimu Asiayo, watu wengi wana roho siku hizi, sijui ni manabii ama ni viongozi wa dini, wana roho wanakumwagia receive, na mnaanguka pu wote mweleka.
Ndio.
Mwingine aliniambia, Elizabeth, kuna pastor anahubiri na kitambaa, sijui anaitwa pastor nani, hata akiweka mkono hivi nyinyi wote chini, aki huyo pastor ana roho.
Nyote chini.
Akirudisha hivi nyinyi wote chini. Mkutano wa watu maelfu na maelfu wanamwagiwa Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Acha tuone ni kutoka kwa nani huyu Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo wacha tuone roho, watu hupokea karama za Roho Mtakatifu kutoka kwa nani? Sio ile ambao ukienda katika ushirika kanisani alafu unaambiwa ikifika wakati fulani mkianza kuomba alafu unasukumwa unaanguka alafu unaambiwa receive the Holy Spirit, receive. Hiyo roho inatoka kwa nani? Inatoka kwa huyo anayekwambia receive ama inatoka kwa Mungu? Wacha tuone Biblia inasema nini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Tasoma aya 4 kisha niruke 11. Aya 4 inasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yaani kuna karama tofauti tofauti. Kuna karama ya kufundisha, kuna karama ya kuhubiri, kuna karama ya kutabiri, lakini anayezitoa ni Roho yule mmoja, sio roho tofauti. Alafu 11 anasema hivi, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hivyo hizi karama zinatoka kwa Roho Mtakatifu, na tena anagawa kama vile yeye mwenyewe anavyopenda. Anaweza kunipatia karama ya kuwa mwalimu kanisani, anaweza kunipatia karama ya kuwa mwinjilisti vile yeye atakavyo. Sio mimi najichagulia, ni Roho ndiye anayenichagulia.
Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu, tunashukuru sana mafunuo ya Baba wetu kupitia maandiko. Sasa tunaweza kujua Roho Mtakatifu tunapaswa tutoe wapi, nani atupatie, si kuanguka chini, si kugaragara. Mama wengine anaanguka anatoa nguo ati huyo ni roho. Kuna mahali pengine nilikaribishwa maombi, tukaenda kuomba na ikakuwa watu sasa wanapokea pale roho, na mimi nikashindwa. Sasa watu wanapokea roho, anawekwa makofi, anasukumwa chini. Mimi nilipoona hii kofi itanikujia nikasonga, wakaniambia mimi sina roho, nitoke hapo kwa huo mkutano. Kwa hivyo unaona Roho anakujaje kwa makofi na kusukumwa kuanguka chini? Huyo sio Roho Mtakatifu. Ningependa sana na kumpendekeza Yesu moyoni mwako mtazamaji wetu, ili Roho wa Mungu aje akae pamoja nawe, Roho wa kweli ambaye atakuongoza. Acha tuangalie sehemu nyingine ama fungu lingine linalotuongoza ya kwamba ni nani ambaye anatoa karama za Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2 mstari wake wa 20. Tuone pale anasema nini. Mstari wa 20 unasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huyu ndiye anayetujalia, kwa sababu kazi zote tunazozifanya, hata hii ya kufundisha ambayo tuko hapa, hata ya mpiga picha wetu, ni Roho anaifanya ndani yake. Kwa sababu alisema hakuna kazi ya mwalimu, ya nabii, ya mwinjilisti ama ya mwimbaji iliyo nje ya Roho Mtakatifu. Iliyo ndani ya Roho Mtakatifu inafanya kazi yake. Kwa hivyo Roho mwenyewe ndiye ametupaka mafuta. Wengine wanaenda kununua mafuta wakiwauzia watu, wakisema haya ni mafuta matakatifu. Na tulionywa na maandiko ya kwamba tusitengeneze mfano wa mafuta yale ambayo Mungu alitumia kwa watu wake. Alisema mtu akipatikana atalaaniwa. Tulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini watu wamethubutu, kwa sababu mpinga Kristo siku zote anasimamaka na Mungu. Mungu akisimama hapa na yeye anasimama hapa. Anasema tuone. Na kweli watu wanafuata uongo na kukataa ukweli. Kwa hivyo Roho wa Mungu mwenyewe ndiye anayetoa hizo karama na ndiye aliyetupaka mafuta ya kuitwa watoto wake na kukaa ndani yetu. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ambacho nimekisoma cha Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ni ya 23. Tunaona kwamba Paulo mtume anathibitisha ya kwamba yale yote aliyowapa wale ambao alikuwa akiwafundisha aliweza kuyapokea kutoka kwa Bwana Yesu, na alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiangalia maisha ya Paulo katika usomi wake, naona ya kwamba Paulo ni mtu ambaye aliweza kusoma sana na alifundishwa na mwana filosofia ambaye alikuwa anaitwa Galileo. Na kweli angeweza kuyafundisha yale ambayo aliyapokea kutoka kwa huyo mwanafilosofia. Lakini tunaona ya kwamba baada kupokea Injili ya Yesu Kristo na baada ya kuamini na hata kubatizwa, aliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu akiwafundisha watu ili kuweza kuyajua yale ambayo Yesu angependa waweze kujua, na sio kwamba aliweza kufundisha yale ambayo alipokea kutoka kwa watu bure. Angeweza kufundisha kwa sababu wakati wake kulikuwa na wakuu wa dini, kulikuwa na watu aina yoyote wenye masomo tofauti tofauti, lakini yeye aliweza kufundisha yote aliyoweza kupokea kutoka kwa Yesu Kristo.
Asante. Pia tumeona ya kwamba kulingana na vile Mtume Paulo anasema, watu wengi wanasema wamefuata Injili ya Paulo, lakini Paulo anasema ikiwa yeye alihubiri Injili ya Yesu, basi watu wote wafuate jinsi yeye alivyomfuata Yesu. Na kama mtu atahubiri Injili nyingine alaaniwe. Sasa ikiwa una roho mwingine ambaye si yule Paulo anazungumzia, basi injili yako siwezi sema ilaaniwe, but nasema tu ubadilishe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kama vile ambavyo maandiko yamesema katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia ule mstari wa 4 ukisoma mpaka 11, anasema kazi hizi zote ambazo tumepewa za kuhubiri ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Sasa kama ni kazi ya Roho Mtakatifu na yeye ndiye anayegawa kulingana vile anavyopenda. Sasa wacha tuangalie Wagalatia naye anasemaje, 1:11 hadi nitasoma hadi 17. Anasema hivi 11, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Watu wa dini wana roho ya kidini. Watu wa injili ya Mungu wana roho ya injili ya Mungu. Hawa hawaenendi kama vile wanavyoenenda watu wa dini zao, bali wanaenda katika mwenendo wa mahubiri ya Yesu Kristo. Na mwanadamu akikuandika utafanya vile yeye anataka. Kwa hivyo roho za mashetani zilipowaingia watu wa Mungu, wanafanya vile shetani anataka. Ndio unasikia Paulo anasema, mimi sikupokea kwa mwanadamu. Wewe kama ulipokea kwa mwanadamu, basi injili yako itabatilika. Wacha tuendelee kidogo. Nasoma mstari wake wa 14. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri maana mataifa niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Hayo ni maneno ya Paulo mtumishi wa Mungu. Anasema ya kwamba yeye apokei mashauri ya wanadamu bali ya Mungu. Ikiwa wewe unapokea mashauri ya wanadamu, basi utafanya mandoto za wanadamu. Namba tatu, Bwana anapopeana karama anapitia kwa nani? Tumeona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:7, mwalimu anapitia kwa nani?
Tukisoma hapo inatuambia, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hivyo tunapata kwamba karama ya Roho Mtakatifu hupewa kila mmoja, lakini kwa kufaidiana. Nikiendelea anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Yaani sasa ukiwa na Roho Mtakatifu utaonyesha hekima na utakuwa mtu wa maarifa. Maneno yako yatakuwa ya hekima, sio ya kupiga kelele, sio ya kunyongwa alafu unatoa sauti ambayo hata haieleweki. Kisha anaendelea kusema, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Karama za kuponya. Siku hizi kitambo nikiwa ningali nilikuwa shuleni, nilikuwa naona watu wakiweka mahubiri katika uwanja, unakuta watu wanaenda pale na mkongojo ya kutembea, wanatembea, wengine wanaenda na yale magari ya kutembelea, yani niseme walemavu. Sasa wanaombewa, wanaponya, lakini baada ya siku mbili tatu tena wanarudia yale magari yao ya magurudumu ya kujisukuma. Sasa nilikuwa nashindwa, mbona hao watu ikiwa kweli wanaponya, hao mbona hawaponi kabisa? Na kama ni hivyo, mbona wasiingie katika hizi hospitali zetu ili waende kuwaona wagonjwa na waponye? Na unakuta ya kwamba roho aina hizo sio roho ambayo tunamsoma katika kitabu. Alafu anasema na mwingine matendo ya miujiza. Tunapata ya kwamba kuna wengine hudai kwamba wako na roho ya uponyaji, na tunapata ya kwamba wengine hizo roho utaenda kwake pengine Ponye kwamba unawacha kutembelea mkwaju wako kwamba ulikuwa kiwete, lakini utaona ya kwamba baada ya siku kadhaa unarudia hali ile ile. Sasa hapa ndio nakwambia kwamba msikilizaji, mtazamaji mpendwa, kuna aina za roho nyingine sizo za kweli na hazitoki kwa Mungu, zinatoka tu kwa watu binadamu kama wewe.
Lakini pia imegunduliwa ya kwamba watu ni wakora.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kama hana roho wa Mungu hawezi amsha huyo mtu.
Mm-hmm.
Na watu walipeleka kilema wao wakasema ati waleteni.
Mm.
Yesu hakuwa anasema hivyo.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wanaenda wenyewe.
Wenyewe.
Na we mwenyewe unaenda kuwafikia mahali wako. Lakini hao wanasema walete, leta wagonjwa, leta nani.
Mm.
Sasa unaleta kutoka wapi? Mtu wako bedridden na unaagiza walete, si uende huko uwafikie.
Mm.
Roho kadhalika katika Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Mm. Mm.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unaona kazi ya Roho Mtakatifu, hiyo yote ni karama anayefanya yeye.
Mm. Mm.
Lakini nitaka tusome Yohana 16:13 hadi 15 ambayo inasema hivi.
Mm-hmm.
16:13 hadi 15 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hivyo tunaona Roho wa Mungu analeta ya Mungu. Wewe mtazamaji wetu, ukiletewa yale yasiyo ya Mungu, hayo ni yake, sio yetu. Kwa hivyo ningependa tumalizie katika kitabu cha Warumi hii, Warumi,
Mathayo 12.
Mathayo 12, kama unaweza kutufikishia pale tukiona
Mm. 12:28 inasema hivi, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo huyu ni Yesu alitoa pepo kwa Roho wa Mungu.
Kwa Mungu.
Anasema basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hivyo tunaona Yesu na wanafunzi wote wale ambao walimwamini na wakamtii, wanasema walitumia uwezo wa Roho Mtakatifu kufanya kazi zile ambazo ni karama za Roho Mtakatifu.
Aha. Kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe alitumia uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Mara swali la mwisho mtu aliuliza, je, kuna karama zinazotokana na wanadamu? Wacha tuangalie Wagalatia 1:12, alafu tunaendelea katika kipindi chetu hiki, ni kama tunaenda kumaliza malizia. Wagalatia 1:12. Umefika pale mwalimu? Inasema hivi, kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Aha. Kwa hivyo hakuna karama zinazotokana na wanadamu isipokuwa wa Mungu. Ufunuo 16:13 na 14.
Tatu anasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Kwa hivyo kuna roho ambazo ni chafu na tena zinafanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Mnyama hapa ni utawala na nabii wa uongo. Yesu aliweza kututabiria kwamba siku za mwisho kutatokea na Makristo na manabii wengi wa uongo. Sasa Ufunuo 16, 13, 14 inazungumzia hao, na wako na roho chafu, yani roho mtaka vitu. Anasema hivi, Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo hizi roho chafu, tumeulizwa, je, kuna karama zinazotokana na wanadamu? Ndio. Na tunapata zinatoka kwa kuna zile roho tatu chafu ambazo zinatoka katika kinywa cha yule joka na zinafanya kazi pamoja. Wanafanya kazi katika manabii wa uongo na pia wakishirikiana na mnyama ambaye ni utawala.
Kwa hiyo hao ndio wanaoleta miujiza ile ya kujifanya wamefufua wafu, wamefanya nini, ya kuwadanganya walimwengu, kuwakusanya kwa vita kuu ya mwisho. Kwa hivyo karama zinazotoka kwa wanadamu ni uongo, na hao uongo unatoka kwa shetani, kwa sababu yeye alikuwa muongo tangu zamani na muuaji. Kumbe uongo unatupeleka katika uuaji. Ningependa tuangalie Wathesalonike wa pili 9:10 ambayo inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hivyo miujiza mingi inayotolewa na manabii wa uongo ni kwa sababu wamekataa ukweli. Kwa hivyo shetani anawapea madanganyo na uwezo mwingi wanaofanya. Mwalimu, tuangalie Warumi 10:1-4, alafu nitamalizia na Timotheo wa kwanza 4 1 na 2, tutakuwa tumefikia pale.
Warumi 10:1-4 inasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba kuna wale ambao wanaenenda katika maarifa yao wenyewe pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona, roho aina kama hiyo ni ile roho ambayo tunasema ni roho ya kujitakia. Unaona, tuliposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, ilikuwa ni nadhani ya 7, kwamba unapopokea karama ya Roho Mtakatifu sio kwamba unaipokea uweze kujinufaisha wewe mwenyewe, bali unatumia kwa kumuinua mwenzako, kulijenga kanisa ili mwili wa Yesu upate kujengeka ndani yetu sisi sote. Lakini sio kwamba mimi ninapokupokea receive the Holy Spirit alafu mwisho unaanza kunitukuza mimi.
Asante.
Ndio.
Kwa hivyo tunaona Roho anaongea waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Kwa hivyo tunaona siku za mwisho Roho wa Mungu pia anaendelea kuwaonya watu wa Mungu wazi wazi akisema ya kwamba mjiepushe na mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya. Kwa hivyo roho ni mara mbili. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu na kuna roho ya uongo inayodanganya ambayo inatoka katika kinywa cha joka ama shetani. Mtazamaji wetu, tungependa kushukuru sana. Tumemalizia kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, nimesoma mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa kuwa mmekuwa pamoja nasi. Ikiwa unakupongeza ama kuongeza ama una jambo la kuuliza mahali fulani hujaelewa, unaweza tupigia kwa 0722 0722488993. Na pia unaweza enda kwa YouTube, Biblia Husema Bungoma, utatupata pale Biblia Husema Bungoma, na utaenda kwa YouTube uweze kutupata. Kufikia pale tunakushukuru sana mpiga picha wetu pia kwa kuwa umeendelea pamoja nasi vema. Wacha tufikie pale tamati, tuonane tena wiki ijayo wakati kama huu katika sehemu ya pili ya karama za Roho.
Lenye mamlaka. Simama uone nuru, nuru imekujia. Wengi waliopokea jina la Yesu waliokolewa wako huru. Wokovu wako umefika kwa jina lenye mamlaka. Simama uone nuru, nuru imekujia. Wengi waliopokea jina la Yesu waliokolewa wako huru. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Kwa neno lake Muumbaji alitamka vikawa, jua, mwezi, nyota vina mkiri Muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu na lisujudiwe kote kote. Kwa neno lake Muumbaji alitamka vikawa, jua, mwezi, nyota vina mkiri Muumbaji. Jina lenye mamlaka, jina la Yesu na lisujudiwe kote kote. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri. Hakuna jina linalookoa chini ya jua, bali ni jina la Yesu, jina la thamani kwa kila amwaminiye atapata wokovu bure bure. Kwa jina hilo vyote vitakuwepo, kwa jina hilo tumewekwa huru. Na jina la Yesu kwetu li heri, li heri.